Ndani ya kumbi Dos Santos tarehe 7 Februari mwakani, kwaya 36 za wilaya Lukanga na Lukanga Center zimefunzwa kuhusu mziki wa Kisabato. Tafakari la siku lilihusu wakati nyimbo za ibada zinakuwa fujo mbele ya Bwana Mungu. Mchungaji Theophile Mluhali.
Lakini najua wapendwa, ya kwamba mtaelewa ya kwamba mara mkisema hapa mnapoimba munaimbia Mungu, lakini mambo ya mashindano katika jina la Yesu tunaikemea. Mwelewe ya kwamba mkiimba maneno isiyoonekana katika Biblia, wimbo wenu ni herezi, wimbo wenu ni fujo mbele ya Bwana.
Tangu asubuhi hadi jioni, mafunzo mbalimbali yalitolewa kama vile mitindo, kanuni za muziki wa Kisabato, muziki wa ibada na muziki bandia, namna ya kuongoza kwaya na kadhalika. Alitufunulia lengo la semina hii mwenyekiti wa idara ya muziki Station Rwese, Bwana Bakwanamaha Joel.
Wale wote tulikuwa tunapenda kuwahimiza kufata kanuni za kuimba kufatana na mitindo ya Waadventista. Ile ilikuwa lengo kabambe. Kisha tulikuwa tunapenda wajuane, waone namna wengine wanaimba kusudi ikuwe mafundisho. Tumeshawaambia ili waende wafate ile maagizo yenye tumeshawapatia.
Walikuwa waimbaji 780 waliofunzwa, miongoni mwao wachache walihojiwa.
Nimeelewa ya kwamba kumwimbia Mungu ni kumsifu, hatuimbie wanadamu, lakini tunamwimbia Mungu. Na wakati tunapoimba haipasi tumpendeze wanadamu ama kujisifu, tunapaswa kumsifu Mungu na kumfurahisha Mungu, hapana kuwafurahisha wanadamu.
Tuliwaita waimbaji wetu wawe na matengenezo mapya katika siku hizi za mwisho ambayo tunaita reforme. Ndio maana sije au teme mada yake ilikuwa reforme katika nyimbo, watu wasifate mtindo wa dunia hii.
Kuimba ni kujitayarishia, sababu anasema yoyote anayetenda kazi ndiye anastahili ufalme wa mbingu. Ndio maana nawaalika vijana wote ambao wanapaswa ona hii video wapate kukaribia, tuimbe pamoja, tuendeshe kazi ya Mungu mbele, na tunajua Mungu atatubariki na tuko naandaa mema juu ya maisha yetu ya kesho.
Nimekumbuka gizi walisema kumsifu Mungu haiko kujionyesha mbele ya watu, ni kuhubiri na kumsifu Mungu.
Semina hii ni kazi wamepewa wanakwaya, maana kuna ukaguzi utakaofanyika katika festival inayotarajiwa kufanyika siku za usoni, alisema mwenyekiti wa idara ya muziki. Kutoka Rwese, North Kivu Field hapa DRC, mimi ni Silva Muindo, Hope Channel Tanzania.